J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Mambo mzima?
Safi, mambo vipi? Mimi mzima wa afya kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mr. Msafiri Kikombe, mshabiki wa Simba kindakindaki.
Na kama bado ile la ya kumfunga mtani bado ipo.
Bado ninayo. Yaani naamka saa 4 sasa hivi, saa 3. Na furaha tunayo ya kutosha. Kwa kumfunga mtani wangu goli 2, alafu goli zetu sio goli za mbambamba, sio za offside, sio kama mtu kaotea, goli za gari goli mnaweza kwenda goli ya Kibu unaweza kwenda kuombea mkopo, ikawa zamani ile goli unapewa mkopo hata milioni 20.
Wydad Mwarabu
Sisi unajua kabisa sisi tuna historia kwamba sisi tulimpiga Al Ahly hapa au umesahau wewe? Sasa wale na Al Ahly nani mkubwa zaidi hapa?
National.
Sasa kwa sisi unaona kukutana vigogo tushazoea yani. Yaani kama vile umekutana na mke wako yani, kama unakutana na mke wako sasa mkeo unamuogopa. Ndio kama sisi kukutana nao Wydad sio Al Ahly, tushakutana nao mara kibao tu mechi nyingi. Kwa hiyo kwa sisi kwa Simba ni sisi kwamba tumekuwa wapole kwa sababu sisi sio watu wa kupiga makelele. Tunapenda kuwa wapole, dakika 90 ziamue. Mimi kuniambia Wydad na Simba kwamba mnawaogopa mmekuwa wanyonge, sisi hatujakuwa wanyonge. Kama kaka Al Ahly ambaye kikombe kachukua mara nyingi ili Wydad si mjukuu wake Al Ahly Wydad. Atatusumbuaje sisi?
Umecheza na Raja Casablanca kakufunga nje na ndani. Unaenda kukutana na Wydad Casablanca.
Nakwambia kwa nini ile mechi ilikuwa ngumu kwa upande wetu. Tulikuwa kwenye vuguvugu la uchaguzi na nini, Simba ikukaa pamoja, ilikuwa iko moja. Sasa hivi Simba iko nguvu, Simba imeungana, ile Simba ile ndio hii sasa. Salamu tuliwapiga wale jamaa walikuwa goli 7, ndio salamu za Simba, Simba kwa tuko pamoja, zile zilikuwa salamu za kwanza zile.
Horoya.
Mtu kala goli 7, ndani mtu kaja goli 5, salamu zile kwamba Simba ishakuwa hii.
Kwa hiyo nguvu za Simba huwa zinaanzia katika uongozi kwanza.
Nguvu za Simba zinaanzia kwenye matawi, wanachama, uongozi, benchi la ufundi.
Kwa hiyo mechi ya Raja kulikuwa na mambo ambayo hayapo.
Kulikuwa na sintofahamu pale, vuguvugu la uchaguzi, huyu hamtaki huyu, huyu hamtaki huyu, sisi kuwataja huyu hamtaki huyu, huyu hamtaki huyu. Sasa ule umoja ulikuwa haupo. Na siku zote ili mfanikiwe muwe wamoja. Sema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo ile slogan sisi ilituasili. Kwa ile timu hata mnakutana tena kesho, wanakufa wao, sio sisi.
Unamzungumziaje rais wenu wa heshima Mohamed Mo Dewji?
Yule rais wa heshima kweli, ana mbambamba, ni mwana sports, anapenda michezo. Mimi namzungumzia kwamba namuomba kwamba aendelee Mungu kumweka, tuwe naye, ai support timu iweze kufanya vizuri. Si mashabiki tunahitaji furaha kutoka kwa Simba Sports.
Chama umezimisi zile burudani zake za uwanjani?
Huyo Chama ukimzungumzia Chama lazima usimame kidogo, maana ni mtu mkubwa sana katika nchi hii. Na mpango bado usimame sana.
Simama akitaja Chama unasimama, naye simama kidogo. Yaani akitaja Chama unasimama, alafu unasema tatu cha Chama, razi za mpira ziwe juu yake. Yaani razi za mpira ziwe juu yake.
Huwezi kumtaja Chama afu kama umekaa chini unamkosea heshima yule mtu.
Kwa nini?
Wewe unamkosea heshima. Chama ni mchezaji mkubwa sana. So Tanzania ni Afrika nzima. Unafikiri mwamba lusema juu yake yani.
Chota Chama.
Ni mwamba yule jamaa. Sasa ananiambia mimi yani mimi Chama bila kumuona uwanjani nakuwa sikiza nikaumwa siku hiyo hiyo.
Lakini mashabiki wa Yanga wanasema kwenye dabi ya furukuti.
Wanasema kwenye dabi?
Kwenye dabi Chama anakuwa
Ipi sasa dabi ipi? Sababu dabi iliyopita tumemwona uwanjani. Ipi sasa au
dabi si alikuwa uwanjani, lakini hatoi yale mavitu kama Chama
Jamani, sile pasi ya mwisho ya upendo kabisa, mpira unagonga mwamba la goli la 4 tunafunga lile. Kaza lilokataliwa. Chama wenyewe wao Yanga na muhala pale katikati. Hatari yule mtu babu. Anatisha. Yule mguu kama una sumaku. Yule mtababu babu. Wanajua shughuli zao. Aulize wale kula goli 7 wale. Wana hao kwa sababu wanamtafuta Chama tu.
Mzamiru Yasin ina balaa sana siku hizi.
Sasa huyo sio kiungo punda anaitwa. Kwa Kigoma hatari yule mtu. Mayele anataka kurusha ngumi katika gauka Mandonga tele kwa sababu ya Mzamiru.
Mayele,
Anataka kurusha ngumi tena anataka kuweza hata kwenye mpira ya Mandonga tena na yeye. Cheze mpira babu, watu wanacheze mpira babu, hasira za nini?
lakini timu yenu anasema haina kikosi kipana.
Ani siku ile tuna kikosi kipana, ndio kikosi cha kawaida tu. Ila wenye kikosi kipana sasa mtaka kujua kimepanukia wapi? Mimi sijui.
Leo anacheza Mwamnyeto, kesho Baka, kesho Jobu, yani wanabadilisha kutokana na wingi wa wachezaji.
Sawa.
Basi kwa sababu sio wao, kwa sababu kipana chochote cha kawaida. Like, sisi kwetu bwana tulivyowaonea Yanga. Yaani tumesema Onyango babu.
Ndio.
Tumwekea mjukuu wake Onyango kwa golini.
Alisali.
Pale katikati pale sema bana yule mtu nani yule mkoa wapi yule? Nyoni. Tukawekea babu mwingine basi piteni sasa huko kwenye babu Onyango na Nyoni. Piteni mkafunge. Wajamba kwenye maji Yanga. Matokeo mkula goli mbili kama umesimama.
Ile siku ile ulivyokuwa uwanjani baada ya magoli ulijisikiaje?
Nisikia furaha. Nisikia furaha sana.
Ukaja kuwatambia sana hapo.
Au sio tutambage kwa sababu si furaha ni jadi yetu, sio wana Simba. Amna yani kwa sisi Simba tuko tofauti na Yanga. Sisi furaha ni jadi yetu. Afu tuchangili kupitiliza. Unaona jezi za Simba kwenye ingekuwa ameshinda Yanga, kwa ile dada kwa 7 8 amevaa jezi za Yanga. Yaani jezi inakuwa ile kila kitu kwenda safarini, kazini. Lakini sisi tumeshinda lakini angalia jezi za Simba. Unazitafuta mtaani. Ingekuwa wao sasa hapa tuemi.
Lakini sikuna ile raha ile ya kumfunga mtani.
Na raha ipo lakini sasa sio jezi unafaa kama ndo kiwalo chako. Kwa kama yani kama ngozi na mwili.
Jezi zao wanasema nzuri wao wanasema.
Sisi ndio kama nzuri ndo unavaa kila siku. Sisi zetu mbaya ndio maana tuvaa kila siku. Wao washamba, sisi unajua Yanga sio wengi ila washamba.
Okay.
Sio wengi. Unajua wengi kwa sababu unavaa jezi sana afu washamba.
Lazi anaweza kaa naye Yanga.
Ushamba ukoje?
Yaani unavaa jezi unavaa kama kiwalo. Yaani ndo nguo yako ya kila siku.
Jumatatu
Hadi Ijumaa unavaa jezi tu. Kwa dada kutoka kwa 7 8 Yanga amevaa jezi. Sisi Simba tumevaa jezi siku ya kwanza ile uwanjani, siku ya pili tukavaa jezi. Yaani kwa sababu ubingwa sisi au furaha jadi yetu.
timu kubwa inacheza na timu kubwa mwenzie.
Alafu hao Wydad ambao tunazungumzia hapa sasa hizi Yanga watambulia kuwaona, watacheza nao wapi, watakutana wapi? Watakutana wapi na Wydad Yanga? Kama mbingu na ardhi kutana na Yanga na Wydad. Utakutana nao wapi?
Mwakani
Kwa hiyo watakuja kuwaona hapa mpaka ifike mwakani. Kama kiama kinatoka kesho kutwa. Kwa hiyo yani hawa sisi tuna hata Al Ahly Yanga tutakutana nao wapi? Kwenye kombe lipi kwa mfano?
Super Cup
Wamo.
wameomba maombi.
Sasa kuomba si mpaka ukubaliwe. Mpaka ukubaliwe. Na afu kule uombi, unaangalia vigezo vyako na uwezo wako, uombi tu. Kama kuomba ungeomba hata Mtibwa nao wawe Super Cup.
Kwa hiyo isitoshe kusema kwamba Simba ni kivutio cha nchi.
Yani sio hilo, sio swala la kuliuliza ni. Simba tunawakilisha nchi, tuko na kazi ya nchi, yani sisi tunafanya kazi ya kitaifa. Tunawakilisha nchi, tulipambana tukaingiza timu 4. Tukapambana sasa hivi nao ndugu zetu tumewashika mkono nao chama jeuri. Sasa hivi tunawakilisha nchi. Alafu sio nchi tu, bara la
East Africa.
sisi tunawakilisha Simba Sports. Uombi ile nafasi unaiti, inakujaga yenyewe tu automatic kwa vitu ambavyo unavyo, huwezi kuomba.
Umetisha sana.
Asante sana.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini?